Kwa majina naitwa Gabriel Mgeni, ni mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Mwanza. Jambo lenyewe ni kwamba tumeandaa maonyesho ya East Africa ambao tunapenda nyie mtusaidie kufikisha ujumbe huo kwa wananchi. Maonyesho haya yataanza tarehe 26 na yataisha tarehe 4 mwezi wa 9, na sehemu ambayo yatafanyikia ni uwanja wa Nyamagana ambao uko jijini Mwanza. Na mgeni rasmi atakaye kuwa kwenye maonyesho hayo atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa Ndugu Adam Malima. Lengo la maonyesho haya ni kukutanisha wafanyabiashara wa kutoka nje ya East Africa na Afrika pamoja na wafanyabiashara walioko hapa Mwanza na ambao wako mikoa jirani. Lakini pia ni kufungua fursa za wafanyabiashara. Lakini pia ni kufanya mkoa wa Mwanza kuwa kitovu cha biashara. Lakini pia ni kukuza wajasiriamali wadogo na kuwakutanisha kwa ajili ya kuinua na kutengeneza, kuinua hali zao za bidhaa kutoka hali ya chini na kuzifanya kuwa katika bora na ili waweze kuziweka katika soko la ushindani. Lakini pia ni kutengeneza mtandao. Unavyojua wafanyabiashara wanahitaji mtandao wa kibiashara. Wanapokutana pale kwa kukutana na wenzao kutoka nje, wanatengeneza mtandao wa kibiashara. Ukiangalia mwaka jana tulifanya maeneo ya Rock City. Rock City ya kwa maana kwamba kwa mazingira yanavyoonekana inaonekana ni watu wa hadhi fulani. Kwa hiyo kwa kufanyia pale inawezekana kuna baadhi ya watu wanaogopa kufika mazingira yale wakifikiri kwamba lile eneo ni eneo ambalo ni la watu special. Kwa hiyo na tukifanya hivyo tutakuwa tumewanyima fursa baadhi ya watu wengine. Lakini sasa kwa kubadilisha tunafanya hivyo kwa kuwafikia. Na inawezekana tukafanya mwaka huu hapa Nyamagana, na tunafikiria hata kufanya na tufanyia Nane Nane, na tunaweza tukarudisha tena tukarudisha tena nani Rock City Mall. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa nia njema kabisa, sio kwa nia mbaya, bali tunafanya kwa nia njema kwamba tuwafikie wote wajasiriamali wote ambao na tunapoyafanya haya huwa tunasikiliza, tunapokea maoni. Hatuishii tu kufanya tu maonyesho basi. Kila tunapofanya baada ya kuwa washiriki wamefika wote, huwa tunafanya follow up ya kutembelea na kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau walioshiriki